Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Ndugu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya leo Jumamosi, juma la 4 la Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 44 hadi ya 52. Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya 7 hadi ya 14. Wapendwa, miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Wayahudi walizoea kuwa neno la Mungu lilifaa kuhubiriwa wao tu na sio kwa watu wa mataifa mengine. Wanapoona umati wa watu ukiwasikiliza mitume kwa umakini, wanajawa na wivu, kwani haki yao inapeanwa kwingine. Wayahudi walikuwa na majivuno kuwa wao walikuwa kizazi cha Abrahamu, baba wa imani, na kuamini kwamba walikuwa tayari na haki ya wokovu. Hivyo wakapuuzilia mbali mafundisho matakatifu waliohubiriwa. Tungetarajia kuwa wivu waliokuwa nao ungewasaidia angalau kutaka kuwa kama watu wa mataifa mengine, kubadilika, kuamua kupokea neno, lakini wakabaki katika mioyo yao migumu. Mapokezi ya watu wa mataifa mengine kwa mahubiri ni tofauti. Wao walioonekana kuwa wapagani ndio waliopokea neno kwa furaha na kusadiki katika Kristo. Hata Wayahudi wanapowachochea wasimamizi wa miji kuwafukuza Paulo na Barnaba, imani inaendelea kukua, kwani wafuasi walijaa furaha na Roho Mtakatifu aliendelea kufanya kazi miongoni mwao. Kama Wayahudi wangemjua kweli Abrahamu, basi wangetambua kuwa hata Abrahamu alionyesha imani katika huyu Kristo wanayemkataa. Imani katika Kristo ni imani katika Mungu, kwani Kristo ndiyo ufunuo timilifu wa Mungu. Mungu anajidhihirisha kwetu kupitia kwa Kristo aliyechukua ubinadamu wetu na kukaa miongoni mwetu. Kumbe hata sisi tunaojiona kwamba tupo karibu sana na Kristo, tunapata kwamba wakati mwingine na sisi tunakaa mbali na Kristo. Tunakaa mbali na Kristo tukiwacha na tunapoendelea kuishi katika maisha yetu ya dhambi, na kiacha dhambi itutawale. Kristo ndiye njia ya kutuondoa katika maisha ya dhambi, na kwa namna hii anakufa msalabani kutuokoa sisi na kutupa uzima kupitia kwa ufufuko wake, na hivyo kutufanya viumbe vipya. Imani katika Kristo inatuwezesha kufanya mambo makuu, kwani chochote tuombacho kwa jina lake tutapewa. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.